Idadi ya watu walio na virusi vya korona nchini hii leo imepita 7,000 baada ya watu 247 zaidi kuambukizwa. Idadi hii sasa imefikisha jumla ya walioambukizwa hadi 7,188. Kaunti ya Nairobi imeandikisha maambukizi 153 huku Mombasa ikiwa na watu 35 walioambukizwa leo, huku kaunti ya Kajiado ikiwa na watu 15. Akitoa idadi za leo, katibu mratibu wa afya Rashid Aman amesema kuwa wagonjwa wengine 39 walipata nafuu huku idadi ya vifo ikifikia 154 baada ya wawili kufariki. Aman aidha amewataka Wakenya kuendelea kuzingatia kanuni zilizowekwa.
0.29% compared to the global average of 6.7, so which is a third. So I want to applaud the healthcare workers for the excellent work.
We have a fairly good recovery rate compared to most of the other countries that we have seen that have been hit by this virus. I would say that our recovery is fairly good, generally between 30 to 50%, depending upon what time you look at those recoveries.